Ameingia nyumbani kwa mkewe, ataka kustarehe na yeye, mke akamkatalia, akatumia ndia nyingine na alikuwa hamu imshishia yeye, amenena akatumia ndia ya kufanya istimna, kujitoa manii kwa mkono wake yeye mwenyewe kama mwanamume, atapata madhambi? Naam, utapata madhambi. Ushike mkeo kinguvu, hataki. Sasa umemwolea nini? Umtakishe kinguvu. Ikiwa ni mgonjwa masala mbali, lakini hataki, ah, baba utataka yeo. Sasa we na hapa napenda niwayulishe kitu kimoja. Kama wewe wastahiki umshike yeye kinguvu, na yeye pia akiwa na hamu astahiki akushike wewe, kwa sababu wewe umewekewa mahala pako pa kumaliza hamu ni yeye, na pangine umepewa na nafasi kwa wengine, au sio? Lakini yeye hana mahala ila ni wewe tu. Kwa hiyo mkeo hataki, mshike, usiwe na haja kushika mkono wako, mshike mkono wake, uishikishe wewe kinguvu, hata kama hataki, mwambie funga mato, lakini shika kiungo chake, mwambate kivyovyote mpaka umalize. Lakini usije amba wewe ni kuoa mkono wako wewe utamani mkono wako. Kwa hiyo fanya bidii iwe ni yeye. Hili swala la kwanza. Swala la pili asema amekwenda kuoga janaba, akirudi akaona manii kwenye chupi, ona na kwenye suruali, ona na kwenye kitanda, muhimu usione tena kwenye dhakari. Manii kuona kwenye nguo haidulishi kwamba bado, ila ukiwa wewe wakati ukivaa ile chupi ulikuwa una hakika ilikuwa kavu, mara umefika msikitini uiona chupi maji maji, ni kwamba bomba lako ile kadhibi ile dhakari yako haikumaliza kutoa manii. Na ndio tukaona ni uzuri kabla hujaoga kojoa. Fanya bidii kabla hujaoga ukojoe, kwa sababu ukikojoa ni hakika kwamba kama kulikuwa kumebakia kitu kimefanya nini, kimetoka. Na wengine hufanya haraka wakaoga kisha ndo akakojoa. Uzuri rudishe tena josho, hakikisha kabla hujaoga kojoa. Suala la tatu wasema wamestarehe na mkewe, si tendo la ndoa kwa ndia nyingine yote, mpaka akatoka na manii, yafaa? Sikiza niwaambie wanaume, sikiza niwaambie wanaume na wanawake, katika starehe baina ya mume na mke, jambo lilozuiliwa ni moja tu. Usiniulize je, kufanya hivi kufanya hivi kufanya hivi, shauri yako, fanya utakavyo. Hili tu usifanye, tupu ya nyuma, full stop. Usimguse asikuguse, tupu ya nyuma. Mingine yoyote tumia ndia utakayo, mipangilio utakayo, namna utakayo, kiungo utakacho, ila cha nyuma basi. Na yakuelee kama mwelewa. Usije ukaniuliza sijui mdomo, sijui shikio, sijui pua. Mimi nimekwambia kitu kilokatazwa baina ya starehe ya mume na mkewe ni kitu nacho nini? Ni tupu ya nyuma. Wewe kumdara yeye na yeye kudara wewe, wewe kustarehe na yeye na yeye kustarehe na wewe. Wattaqi dubura, Mtume asema ogopa tupu ya nyuma, full stop. Ndia nyingine yoyote tumia yoyote, sawa iwe yaingilika kiakili, haingiliki, utaicreate wewe, shauri yako. Utampa kinwa pondre pondre. Wengine wapenda sana masala sijui faa kumfanya nini muume haswa, madamu si starehe umanani. Wengine raha yao mpaka waumane umanani, shauri yenu. Wengine mpaka watiane makonde, shauri yenu. Wengine mpaka waimbe nyimbo, khiari yao. Ilokatazwa ni kitu wattaqi dubura, ogopa duburi, ndio tulokatazwa basi. Umefahamu ha? Haya.